Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji, ni daktari wako wa mapenzi ajulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, au unaweza ukamwita Dr. Love. Karibu sana katika vipindi vyetu vya mahusiano, ndoa na mapenzi kiujumla. Leo tunakwenda kutazamia jambo muhimu sana, mapenzi ya wazee wetu waliopita, yaani mapenzi ya zamani na mapenzi ya sasa ya kidigital. Yapi yalikuwa mazuri na yapi yalikuwa yenye radha hasa? Jibu unalo wewe mwenyewe, mimi nitakufafanulia vizuri na ndipo utaona utofauti mkubwa kabisa baina ya mapenzi ya wazee wetu ama watu wazima na mapenzi ya vijana. Karibu sana. Tunaanza kuangalia mapenzi ya zamani. Mapenzi ya zamani na ya sasa yana utofauti mkubwa sehemu nyingi sana. Ukiachilia mbali kitandani, lakini kila sehemu kuna utofauti mkubwa sana baina ya mapenzi ya watu wa zamani ama watu wazima, mama zetu, baba zetu waliopita, ama mapenzi ya watu ambao wamefika umri wa utu uzima waliokaa na watu wa zamani, ukilinganisha na mapenzi ya sasa. Tutaangalia katika nyanja nyingi sana, na hapo ndipo ambapo itakusaidia wewe kuboresha mapenzi yako kwa kuona pale ambapo pana mapungufu. Tutaanza kuangalia mapenzi katika sehemu ya kwanza, watu wa zamani walikuwaje kwa waume zao na wake zao. Tuanze kumwangalia mwanamama wa zamani ambaye ameolewa na mumewe, yuko nyumbani kwake kwa mume wake, anaishi na mumewe. Mwanamama huyu anakuwa wa tofauti kabisa na mwanamama ambaye ameolewa sasa hivi, yani mbinti ambaye ameolewa karne hizi za sasa katika mwenendo. Tutaangalia upande wa watu wa zamani, halafu tutaangalia upande wa watu wa kisasa, yani vijana, tutaangalia na wazee waliishije. Kwa zamani, mwanamke ambaye ameolewa na mume wake, jambo la kwanza tunataka tuangalie katika sehemu ya mapokezi ya mumewe. Kwa mfano, mwanamume ametoka amekwenda zake kazini, ama mwanamume anataka kwenda kazini, basi mwanamke huyu wa zamani, cha kwanza huamka asubuhi sana sana na mapema kabisa. Kwa mfano, kwa sasa hivi watu wengi kazini huenda asubuhi saa 1 ama saa 12 ama saa 2. Kwa mama wa zamani, jinsi ya kumwandaa mumewe, basi mama huyu ataamka ile alfajiri kabisa, alfajiri kubwa kabisa. Huyu mama atatoka katika kitanda chake. Wakati huo anatoka katika kitanda chake, anazingatia mambo makuu matatu. Cha kwanza kabisa, anajua mumewe anaelekea kazini. Basi cha kwanza atahakikisha ameandaa nguo za mume wake za kuendea kazini siku hiyo. Yaani nguo ya kuendea kazini mume wake huchaguliwa na mkewe asubuhi na mapema kabisa. Hao ndio wanawake wa zamani. Lakini jambo la pili, mwanamke wa zamani huyo huhakikisha ile nguo ambayo amemwandalia mumewe ni safi, ipo katika mazingira mazuri, imepigwa pasi. Kwa zamani kuna zile pasi za mkaa, utakuta atakoleza moto na atapiga pasi nguo hiyo Kumwandalia mume wake kwa ajili ya kwenda kazini siku hiyo. Lakini pia atazingatia amemwandalia maji ya kukoga katika ndoo safi, sabuni nzuri ya kunukia kama ipo, na atamwekea maji katika hali nzuri. Mara tu mumewe anapoamka, basi akute maji yamekwisha andaliwa vizuri kabisa. Huyu ni mwanamke wa zamani ambaye anajua majukumu ya mume wake kabisa kabisa. Akishamwandalia maji, mwanamke huyu anahakikisha amechemsha chai. Kama atakuwa na chupa ya chai, ataweka chai humo, lakini kama hatakuwa hana, basi atachemsha chai ile na kuhakikisha haipoi kwa haraka, ili mradi tu mumewe anapoamka aanze utaratibu kwanza wa kwenda kukoga. Anapotoka kukoga, anaporudi anakuta chai imekwisha andaliwa, ndipo mumewe anakunywa chai. Akishamaliza kunywa chai, ndipo mumewe anampa nguo zile ambazo yeye ameandaa. Huyu ni mwanamke wa zamani ambaye ana mafunzo ya ndoa yake, ameelekezwa na wazazi wake kwamba mume anatakiwa afanyiwe nini. Tunatazama wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa ambao tuko nao. Kuna utofauti gani hapa na kipi kilichosababisha mpaka tunakuwa tofauti? Na je, mapenzi kweli yalikuwa zamani ama sasa hivi? Hapo ndipo utachanganua kwa akili yako. Mimi daktari wako najaribu kufafanulia kwa undani, lakini jibu utalipata. Huyo mwanamke wa zamani tayari amekwisha maliza hapo. Amemwandalia mume wake maji ya kukoga, amemwandalia chai, amemwandalia na nguo. Lakini kumbuka ameamka asubuhi sana kuhakikisha kwamba mume wake anaandaliwa vizuri kabisa, ili mradi apate kwenda kazini. Mwanamke huyo akishamaliza kila kitu kukifanya hicho, mumewe amekwisha vaa na kuelekea kazini. Mwanamke wa zamani humpa baraka za kazini mume wake kwa kumkumbatia na kumkisi na kumwaga na kumwombea dua, maneno mazuri hasa. Mwanamke wa zamani mumewe kabla hajakwenda kazini, la kwanza kabisa anamwombea dua zuri kabisa. E, mume wangu, unakwenda kuhangaika kwa ajili yetu, basi Mungu akubariki mume wangu, uende salama, urudi salama, ili tufanikiwe katika maisha yetu. Hawa ndio wanawake wa zamani. Katika kipande hicho cha mwanzo kabisa ambacho tumeangalia, kumekucha asubuhi, mwanamke wa zamani anataka kumwandaa mume wake. Nimekwambia mambo matatu hayo ufanya: uandaa maji ya kukoga, uandaa chai, uandaa nguo za kuvaa. Huyo ndiyo mwanamke wa zamani, anatambua nini maana ya ndoa yake. Haya, turudi kwa mwenzangu wa mie sasa. Hawa ndiyo wanawake wa kisasa ambao wana utofauti kidogo na wale wa zamani. Juu ya mambo hayo matatu, mwanamke wa kisasa ambaye ameolewa na mume wake safi kabisa, anapolala usiku wa kujua kwamba mume wake anahitaji kwenda kazini, utaanza kusikia, ehe, haya sasa mume wangu, nguo zile ziko kwenye kabati, asubuhi mwenyewe utanani, maki mimi tena habari ya kuamshana mshana mimi siitaki. Nguo zako zile tayari ziko pale, kama na pasi ile pale mimi nishakuletea pasi, upige pasi nani, mimi tena habari ya kuniamsha wewe sijui mama nani, pasi iko wapi? Mke wangu pasi iko wapi? Wakati mtu una usingizi wako wa asubuhi asubuhi, kuamshana kama tunataka kwenda kufanya ibada mimi sitaki. Huyu ndio mwanamke wa kisasa. Yaani maandalizi ya kufanyiwa mumewe anamwelekeza tu yalipo, sio ayafanye yeye, hapana. Anamwelekeza alipo kwamba nguo iko kwenye kabati, utachagua mwenyewe umo utayetaka, kwa maana yeye hana time ya kumchagulia mumewe nguo yake ya kwenda kazini. Naelewa. Lakini Achilia mbali, kuna wengine wanawake wanaume wa kisasa ama familia za kisasa, kuna maji kutengewa, lakini wengi wao wanatumia mabomba ya mvua, tunaita kwa Kiswahili kizuri ni shawa zile za mabomba ambayo yananyunyuzia maji, tunaita bomba la mvua. Kwa sasa ndio mabomba yale yapo, lakini sio familia zote. Familia zingine bado tunaendelea kubeba ndoo. Sasa utakuta swala hilo yeye kashamwambia bwana, maji yapo kwenye madumu, asubuhi utakutana nayo. Nguo habari ya kuamshana mshana asubuhi yeye hataki. Yaani anataka mambo yake yakamilike hivyo. Kodi yake ya meza haikute mezani akiamka saa 2 huko. Ana habari mumewe atakunywa chai vipi? Ana habari mumewe chooni atasindikizwa vipi? Taulo ya kumpa mumewe kwa ajili ya kwenda kazini hajui, mpaka anaamka asubuhi mumewe wakati anaenda kazini amevaa nguo gani. Nadhani unanielewa vizuri. Mimi ndo daktari wa mapenzi, najaribu kukufafanulia wanawake wa zamani walikuwaje na wanawake wa sasa wakoje katika hili. Hapo ndipo tumejifunza hasa. Mwanamke wa zamani anazingatia hivyo vitu nilivyokuambia mara kwanza, lakini mwanamke wa kisasa anafahamu kwamba kuna mahitaji hayo juu ya mumewe, lakini anampa maagizo usiku kabla ya kulala, kwa kujua kwamba hivyo vitu yeye akishalala hahitaji bugdha tena. Hivyo mwanamke ama mwanamume wa kisasa ambaye ameoa, hayo ndiyo anakutana nayo. Na chai hawezi kutengewa nyumbani hata siku moja. Ni mara chache sana utakuta watu wameoana, lakini mara alizokunywa chai nyumbani zinahesabika. Mtu amekaa miaka 10 lakini hajafikisha hata mara 30 ya kunywa chai nyumbani, kwa sababu vile ambavyo ameanza kupokelewa na mkewe na kuwekewa mazingira halisi. Huyu ndio mwanamke wa kisasa. Hivyo mwanamume ambaye ameoa mwanamke huyo ambaye anakwenda kisasa tofauti na wale wa zamani, mara nyingi hunywa chai huko kwa mama ntilie na sio nyumbani kwake, ingawa anaamka asubuhi, kwa sababu wanawake wa kisasa wako bize sana na mambo yao wenyewe. Yani wao ndoa ni tendo tu na si vinginevyo. Hapo ndugu mpenzi msikilizaji, utakuwa umenelewa nini na maanisha. Na je, wapi patamu? Kwa zamani wanawake watu wazima wenye kujitambua, ama hawa wasichana wa sasa ambao hawajitambui? Lakini si wote, wapo wanaojitambua, ila tunajifunza kwa pamoja ili tujue wapi walienjoy zaidi kuliko wengine. Basi mume huyo tayari anakwenda kazini. Tunarudi kwa upande wa wanawake wa zamani ama ndoa za zamani. Mwanamke ambaye wa zamani sasa tunarudi, halafu tutamwangalia wa sasa. Mwanamke wa zamani ambaye ameshamwandaa mumewe, ameshakwenda kazini na kumwombea dua, ndipo anamsubiria mumewe kurudi kazini sasa ili akampokee. Wanawake wa zamani wanajitambua sana. Anajua sasa hivi kuna lisali moja ama masaa mawili kabla mumewe kurudi. Utamkuta mwanamke huyo anafanya haraka sana shughuli zake zote za kupika, kufanya kila kitu anafanya mapema kabisa. Alafu akishajua masaa mawili ama matatu mume wangu anarudi, ndipo huenda kukoga na kujisafisha vizuri kabisa. Mwanamke wa zamani anajisafisha safi, anachukua kama udi wake, manukato yake, anajifusha vizuri, anatafuta kama kanguo kake kazuri kabisa, anavaa kama ana vishedo kidogo, viwanja anaweka, kwa kujua sasa wakati wa mume wangu kurudi. Anatulia chumbani, ama hata baradhani akimsubiri mumewe kurudi. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Anapokuwa anajua mumewe anakaribia kurudi, basi huanza kufanya hivyo. Lakini pia mwanamke huyu wa zamani akishajua mumewe ndio yuko njiani, anamuona sasa anarudi, kwa sababu anajua njia anayepitia. Macho yake muda wote huwa katika njia ile kutazama mume wake anarudi amebeba kitu gani. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Basi mara tu anapomuona mumewe anarudi amebeba chochote kile kwenye mfuko, kama watoto watakuwa wamelala ama watoto wapo, lakini kama yuko na watoto atawaagiza watoto wakampokee. Lakini wakati mwingine huinuka na watoto zake kwenda kumkimbilia baba anarudi, ama akiwa peke yake basi huenda na kumpokea mume wake. Basi kabla hajafika karibu na nyumbani, mume huyo atapokelewa vizuri kabisa na mkewe na kumsalimia na kumpokea moja kwa moja. Mwanamke wa zamani huingia chumbani na mzigo aliobeba mumewe na kufika nao na kuweka chini ndani chumba ambacho wanalala yeye na mume wake. Hii ndiyo heshima ya wanawake wa zamani. Turudi kwenye kipande hiki tu cha kumpokea mume ama cha kufanyaje. Kwa wanawake wa kisasa wanakuwaje? Mwanamke wa kisasa akishajua mida hii mume wake anarudi, cha kwanza kabisa anaanza kuwapigia simu mawala zake. Halo, nimekwambia usinitafute mida hii, maki mida hii karibuni mzee baba anarudi hapa, baba mwenye nyumba. Kwa hiyo bali nyinyi mara simu sijui unanisalimia mimi, umenielewa Abdul eh? Umenielewa? Yaani anaweka tension kwa vidumu vyake kwamba mida hii sio ya kupiga. Huyu ndo mwanamke wa kisasa huyu. Mwanamke wa kisasa akishajua mumewe anakaribia kurudi, anaanza kabisa kutoa taarifa kwa wale wanaompigia simu za umbea, mashoga zake, basi wasipige mida hiyo, baba mtu atakuwepo. Sio akakoge, ajiandae, apake wanja, afanye nini kwa ajili ya kumpokea mumewe, hiyo haipo. Huo ndo tofauti wa watu wa zamani na wa sasa. Na hapo ndipo utajua mapenzi yanatengenezwa vipi ama mapenzi yanajengwa vipi katika moyo. Basi mwanamke huyu wa kisasa akishatoa taarifa hizo kwa vidumu vyake kwamba visipige mida hiyo, ye cha kwanza kabisa akishamaliza hilo, anachokwenda ya kukoga na kuwahi tamthilia yoyote ile ya kuangalia katika TV, na hawezi kukaa baradhani kumsubiri mumewe akirudi akampokee, muda huo haupo kwake. Yeye muda uliokuwepo kakoga, katulia ndani, anatazama tamthilia. Basi mwanamume huyo utatoka kazini wewe mpaka unafika nyumbani, hukuti dalili za kusubiriwa, ila unakuta dalili za kubadilisha tamthilia na kadhalika. Yaani mpaka unagonga mlango wa chumba chako, ndipo wakati mwingine anakwenda kufungua mtoto ama yeye anainuka, na ndio mfuko wako ataupokea hapo mlangoni na sio nje. Na wakati mwingine hata kama yuko barazani amekaa, anakuona kule unakuja, kama ana mashoga zake anaongea tu pale, mume wangu huyo naona sijui kaniletea zawadi gani leo, hata kuinuka kwenda kukupokea mpaka ukaribie kabisa. Huyu ndiye mwanamke wa kisasa. Yaani mwanamke wa kisasa yeye mapenzi kwake ni kitanda tu na si vinginevyo. Hii ni tofauti kubwa kabisa ya wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa. Nadhani utakuwa umenielewa, ndugu mpenzi msikilizaji wa channel yangu ya Mengi Simulizi ama Dr. Love, daktari wako wa mapenzi. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapo ziupload. Lakini usisahau kumwambia na mwenzio aje kusikiliza mambo haya, tujifunze kwa pamoja ili tuboreshe wapi tunapokosea. Huyu ndio mwanamke wa kisasa, tumemuona jinsi gani anamwandaa mumewe kumpokea, anavyofanya maisha yake tofauti na wanawake wa zamani. Turudi kwa wanawake wa zamani, walikuwa wanafanyaje baada ya kumpokea mumewe? Ameshachukua mzigo na kuweka ndani, sasa anafanyaje kuelekea mumewe afikishe katika wakati wa kwenda kupata chakula? Sasa wanawake wa zamani wao, akishampokea mume wake, ameshachukua mzigo ule na kuupeleka ndani, mwanamke wa zamani afungui mzigo ule kuchungulia kuna nini. Huo ndio upande wa mwanamke wa zamani. Anasubiri ruksa ya mumewe amwambie huo mzigo ni wako ama huo mzigo kuna kadha kadha kadha. Yaani mwanamke wa zamani akiona mumewe anachelewa kumjuza juu ya mzigo aliompokea, anamuuliza vitu viwili tu: mume wangu, huu mzigo unanihusu ama wa kazini? Yaani unamuhusu ule mzigo, anaweza akafungua, ama ni mahitaji ya kazini kwake, ili apate ruksa ya kufungua mzigo ule. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Lakini mwanamke wa kisasa, kabla hajaulizwa chochote na alivyochukua tu ule mfuko, wakati anaingia nao ndani, kwanza anafunua kwa kuchungulia kuna kitu gani, kuna zawadi ama kuna malaptopu yake kayaweka huyu ya kazini. Yaani yeye anawaza kupewa pewa tu, ila kumpa mwenzie mahaba, yeye anawaza yeye tu kupewa. Huyu ndio mwanamke wa kisasa. Lakini mwanamke wa zamani huuliza na kujua kwamba kama unamhusu basi anafungua. Wa kisasa kabla hujamuuliza kashachungulia na kashakuta malaptopu, ndo uanze kusikia majibu yake sasa. Ai, tunapokea mizigo kumbe hata ituhusu. Malaptopu ya kazini haya, mimi najua ametuletea zawadi. Yaani ndicho anachokiwaza yeye. Huyu ndio wa sasa huyu. Lakini wa zamani huuliza taratibu, mume wangu, mzigo wa hapa nyumbani ama wa kazini? Basi mume wake humjibu kwa uzuri tu, hapana mke wangu, huu mzigo ni wa kwako, hebu funua. Ndipo mwanamke wa zamani anafunua mzigo wa mumewe. Ni makubwa kweli kweli, maisha yamebadilika kweli kweli. Ndipo tunapopoteza mapenzi hapa, na mapenzi hupotea kweli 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 kabisa, mapenzi hupotea kabisa kabisa kabisa. Basi mwanamke wa zamani akishahakikisha mumewe amerudi, ameingia ndani, anachokifanya anatoka hapo na kumwandalia mazingira ya kukoga mumewe. Anajua amechoka kutoka kazini, wakati mwingine wako chumbani, basi mwanamke wa zamani anamsaidia kufungua vifungo mume wake vya shati na kuchukua zile nguo chafu kuziweka katika jaba la nguo chafu na kuhakikisha anamwandalia taulo kukoga na kumpa mavazi ya usiku mume wake ili ajiandae kupata chakula cha usiku. Yaani si chakula cha kitanda tu, kwamba chakula ambacho mumewe ametoka kazini anahitaji awekewe chakula ili ale, kwa sababu tayari ana njaa. Hivyo mwanamke wa zamani hujali sana mambo hayo. Basi utamkuta mwanamke huyo anachangamka kabisa na kuhakikisha mume wake anakoga. Na wanawake wa zamani wakati mumewe anakwenda kukoga, kama mazingira yana watoto wengi, mara nyingi humchelewesha kidogo kwenda kukoga. Kwa wanawake wa zamani, anamchukua mumewe, subiri watoto wamelala, ameandaa maji, wanakwenda kukoga wote na mume wake ili kumuondoa uchovu, kwa sababu mwanamume anapokoga na mwanamke Akili yake inabadilika, inatoka kule katika masuala ya kazini na kurudi katika masuala ya kinyumbani ya mapenzi. Hivyo mwanamke wa zamani anajali hilo. Kama mwanamume huyu atakuwa amekasirishwa huko kazini, ameudhiwa, amefanyiwa madhara tofauti tofauti, basi hapo ndipo mwanamume anatulizwa na mwanamke wa zamani. Sasa huyu anamtuliza na kwenda kukoga wote kwa pamoja na kurudi na kumwandalia chakula sasa ili ale mumewe. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Na kama kuna watoto basi wanasubiri watoto walale, wanakwenda kukoga, watoto wanakuwa washakula, lakini chakula cha mumewe lazima ale na yeye. Yaani mwanamke wa zamani hawezi kula mpaka hakikishe mumewe amerudi wale wote. Haya, turudi kwa mwanamke wa kisasa huyu wa digital huyu. Mwanamke wa kisasa ukifikia muda wake tu wanakula watoto naye chake kashapakua, kashatafuna mapema sana, hana bali mbambamba. Kama hana watoto anakipiga wakati mwingine hata kukusubiri hataki, na ukirudi majibu yake utayapenda mazuri tu. Aka mwenzangu, nimeshindwa kuvumilia, maana wewe kazini kwenyewe unachelewa, nimesikia na njaa nikajipakulia nikala. Cha kwako iko hapo kwenye utipoti, ukimaliza kukoga utapakua mwenyewe utakula. Mimi nimechoka hapa, naangalia zangu tamthilia. Umeona balaa hilo? Yaani swala la chakula mumewe ajipakulie. Yaani akimheshimu sana akamwekea kwenye poti kaeka mezani. Hiyo ndio heshima yake sana. Sio kumsikiliza mumewe ampakulie, amwandalie maji ya kukoga, amwandalie hivi akakoge naye muda huo yeye ana. Yaani yeye mapenzi ama ndoa tukutane kitandani. Huyu ndio mwanamke wa kisasa, tofauti na mwanamke wa zamani. Mwanamke wa zamani sasa ameshaandaa hivyo, ameshakwenda kukoga na mumewe, wamerudi, anachukua chakula pale, anapakua na kuanza kumkaribisha mumewe na wanaanza kula kwa pamoja. Ikitokea alikula kabla kwa dharura, aidha watoto ama kulikuwa na wageni, aliona vibaya kutokula nao, basi mwanamke wa zamani akai mbali na mumewe wakati anakula, anakaa karibu kabisa. Lengo lake inapotokea dharura yoyote ya chakula pale, aidha amekohoa, aidha samaki anahitaji kutolewa mwiba, basi mwanamke wa zamani mambo hayo hufanya yeye. Akiona mumewe anahangaika kutaka kutoa mwiba kwenye samaki, basi ananawa yeye, anamtolea mwiba ili mumewe asipate tabu kula. Nadhani unanielewa vizuri. Hii ndio tofauti ya mama zetu waliopita na vijana sisi wa sasa na familia zetu. Tumekuwa tofauti, na ndio maana ndoa zetu hazidumu. Kila siku migogoro, kwa sababu mapenzi yetu yako sehemu moja tu, yapo kwenye tendo la ndoa tu basi, lakini sehemu zingine zote hakuna mapenzi. Kote kuna shida, hakuna mapenzi kabisa, ni shida, tabu na misukosuko tu. Basi mama huyu wa zamani akishahakikisha mumewe anakula ama wanakula wote, anamtorea miba mume wake. Anafanya hivyo na kuhakikisha mpaka mumewe anamaliza kula. Akihitaji maji ya kunywa, basi yeye ndo shika jagi na kummiminia, sio mumewe amimine. Lakini wanawake wa sasa hivi, wasichana wa sasa hivi, ni shughuli pevu kweli kweli. Shughuli tena sio ndogo, ni shughuli pevu kweli kweli. Yaani si jambo la kitoto. Hana muda kabisa kumsubiria mume wake ale, ye mumewe atajua mwenyewe huko. Kala, ye anaangalia tamthilia. Na wakati mwingine wanawake wa kisasa hawa, mumewe yuko ndani analala, yeye anaangalia tamthilia nje kabisa kabisa sebleni. Yani adili kabisa na mumewe, yani yeye Mumewe anadili naye kwenye tendo tu na si ukaribu wa kimahaba. Nadhani utakuwa umenielewa tofauti kubwa kabisa hiyo ya wanawake wa kisasa na wanawake wa zamani. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Dr. Mengi, daktari wa mapenzi mimi. Mi ni daktari wa mapenzi na kutibu ama tunatibiana mimi na wewe kuhakikisha tunaenda katika njia nzuri na mwelekeo uliokuwa sahihi. Hali hizi tunatakiwa tujiepushe nazo ili turudishe mapenzi nyumbani. Nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Tunarudi kuangalia wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani na wa kisasa tunaangalia tofauti yao ni nini na wapi tumejikwaa. Ndugu mpenzi msikilizaji, wanawake wa zamani hata anapozungumza na mume wake huzungumza kwa heshima kubwa kabisa, kujua hapa niko na mume wangu na natakiwa nizungumze mambo ambayo yatajenga ndoa na sio kubomoa. Mwanamke wa zamani akiwa anazungumza na mume wake, jambo linaweza likatokea. Kwa mfano, kuna harusi ama kuna sherehe amealikwa na rafiki zake, basi mwanamke wa zamani hata kama shoga yake amemletea kijora na kumwambia kuna shughuli ama kuna ndoa anaozesha, basi mwanamke wa zamani anahakikisha mumewe ameshakula, ameshamaliza, ndipo anamuomba mumewe kumwambia jambo. Mume wangu, abe mke wangu, umwita kwa jina la mume wangu. Mume wangu, mi bwana nimealikwa kuna shughuli ya yule shogangu Hadija, itakuwa tarehe 30 ya mwezi huu. Kwa hiyo walivyonialika nikawaambiaje, siwezi kuwajibu mpaka niongee kwanza na mume wangu. Akiniruhusu basi nitakuja, asiponiruhusu basi nitawajuza. Huyu ndiyo mwanamke wa zamani, anamuomba mumewe juu ya jambo ambalo ameletewa, lakini hajajua mumewe ana majibu gani. Huyu ndiyo mwanamke wa zamani ambaye yuko ndani ya ndoa na anaheshimu ndoa yake vizuri kabisa. Basi kutokana na jinsi alivyomuomba mumewe vizuri, ndipo mumewe na humjibu vizuri. Sijari mume wa mke wangu, kama tarehe hiyo basi takuruhusu uende. Kuna kingine chochote? Hapo utamsikia mwanamke wa zamani akisema basi kuna vile sare zetu zile zinauzwa 20,000, kama utakuwa nayo na kuomba unisaidie. Kama utaona hali ngumu basi nigairishe tu mume wangu, wala usipate shida. Yaani anamuomba kwa maombi mazuri ya mahaba. Basi hata mumewe wakati mwingine hujifikiria na kuona nahitaji nimsaidie huyu mke wangu. Safi kabisa, wala haina shida yoyote. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Rudi kwa mwanamke wa kisasa sasa. Hapo ndipo kapewa shughuli na shoga yake kamwalika shughuli, wewe ndo haujarudi. Sikiliza balaa hilo. Shoga yake ndo amekuja hapo nyumbani sasa. Shoga yangu, nakwambia nina shughuli pambe. Hiyo shughuli ya yule nani mtoto dada yangu anaolewa tarehe 20 mwezi huu, yani usikose, wewe ndo kila kitu. Msikilize mwanamke wa kisasa sasa. Shoga, nakosaje kwa mfano? Naanzaje kukosa? Yaani hiyo sio ya kukosa. Anipe hiyo sale. Yaani kwanza kamjibu yule aliyomwalika kwamba uhakika. Kwa maana hiyo mume uangaliwi hapo kwamba ukijibu kwamba ukiombwa ruksa ukubali usikubali, huyu mtu tayari kashajipa ruksa. Huyu ndio mwanamke wa kisasa. Yaani ameyapokea mapokezi kabla ya kukushirikisha. Ye tayari amekwisha maliza kila kitu. Sasa wewe ndo unarudi sasa. Akwambii chochote kabisa.
Yeye anaandaa vitu vyake mwenyewe. Sasa zimebaki siku mbili ama kesho ndo anakwenda, anaanza kukumwambia tena, hakuiti mume wangu, anakuita jina lako sasa ulilolelewa na mama yako. Peter, Hasani, mi bwana kesho kuna shughuli na kuaga nitaenda. Yaani nakuaga nitaenda, sio naomba niende. Nakuaga. Ehe. Sasa wakati mwingine sasa ndio utakuta sasa mwanamume mwingine ana sawa. Make hajaombwa kaambiwa. Kwa hiyo kuondoa mizogo na matatizo, yeye anasema tu sawa. Lakini mwingine anagoma sasa. Akianza kugoma ndo unaanza kumsikia sasa mwanamke wa kisasa. Yaani wewe una mambo ya kizamani zamani zamani. Mimi nakwambia nina shughuli, wewe una roho sijui nini, wewe unahisi mimi nitaenda kufanya nini? Sio utaratibu uliotumia sio sahihi. Yaani umejipangia na umuombi ruksa mumeo. Yaani wewe umejipangia. Hii ndio shida tunazo sasa. Kwa hiyo hata mapenzi yanapungua kabisa kabisa katika ndoa zetu kwa sababu hatuheshimiani, hatuthaminiani na hatujaliani kwa lolote. Sisi tunachojali mapenzi ni kumpa mtu tendo la ndoa tu basi. Hicho ndicho ambacho sisi tunadhani. Tumeona tofauti hapo ya mwanamke wa zamani akiwa anataka kuomba ruksa na mwanamke wa kisasa. Hatari. Haya, mwanamke wa zamani anakuwa na mambo mengi sana. Mwanamke wa zamani ana sikio lenye baraka, ana sikio sikivu. Unaweza ukashtuka kidogo mpenzi msikilizaji kwamba sikio kazi yake ni kusikia, lakini nalo linakuwa sikivu. Yaani hili sikio sio lile ambalo unaambiwa sikio la kufa halisikii dawa, hapana. Hili ni sikio la kuishi muda mwingi, sikio lenye baraka, sikio lenye kusikiliza. Mwanamke wa zamani mumewe anapomkanya jambo, basi utuliza sikio lake na kuyabeba mapokezi yale kana kwamba ameambiwa na baba yake na mama yake mzazi. Huyu ndiye mwanamke wa zamani. Mwanamke wa zamani anapoambiwa jambo na mumewe, uchuja jambo hilo, ulipokea jambo hilo na utumia akili kulifikiria na kulitekeleza kwa ufanisi. Ikitokea jambo hilo analoambiwa na mumewe si sahihi, basi amzodoi mumewe, ila umtaka ushauri. Kwani unaonaje mume wangu tungefanya hivi ama tungeenda hivi? Amwambii hayo unayosema ni upumbavu, hapana. Anamwambia tu, mama wangu sawa, umesema hivi, lakini unaonaje tungelifanya hivi? Huyu ndio mwanamke wa zamani. Lakini mwanamke wa sasa, mkalishe chini umwambie. Kabla hujamwambia anakwambia, mimi mwenyewe nina akili kuzidi wewe. Mimi mambo hayo unataka kuleta, eti sijui tumeki hela tupate kujenga. Mimi mambo hayo nishakwambia. Mimi hela yangu mimi nikikwambia la kijola unipe kijola. Sijui habari kuka tulete mbele, sijui mambo yako. Hayo mambo yatakuja tu. Yaani huyu asikilizi yeye. Ukimletea kashalitafsiri kakuletea na wewe. Ana usikivu. Na ndio maana wanawake wa kisasa wengi wanafichwa mambo ya maendeleo, wengi sana na waume zao. Na baadaye wanapogundua huona kama amenyanyasika. Hapana. Mwanamume mwenye akili wakati mwingine akimsoma tu mkewe, hasa wale wa kisasa, anaona hapa hili jambo kabla sijalifanya hili, nikimweleza huyu basi limefika kwa rafiki zake wote, na wakati mwingine hata litutekelezeka. Hebu ngoja nilifanye alafu nimwambie wakati nishalifanya. Hao ndo wanawake wa kisasa, hawana kaba wao. Wao umepanga kununua kiwanja, unamwambia mkeo, basi akienda kwa mashoga zake cha kwanza iko. Hata mimi mume wangu mwezi ujao tumepanga tukanunua kiwanja Mbezi, ndo utakapoona mambo yanaharibika. Huyu mwanamke wa kisasa huyu. Lakini mwanamke wa zamani hubeba kitu katika roho.
Ulibeba jambo la mumewe, ni jambo la lenu, sio lake ama lako, ni lenu. Mwanamke wa zamani yuko hivyo. Lakini mwanamke wa kisasa, hilo jambo kila mtu atalitambua. Sasa tunarudi kumwangalia mwanamke wa zamani akiwa kitandani sasa. Hapa naomba unipe masikio yako vizuri, ndugu mpenzi msikilizaji, tunakuja katika lile tendo letu la ndoa sasa. Hapa ndipo tunaliendea tendo la ndoa. Mwanamke wa zamani anakuwaje na mwanamke wa kisasa anakuwaje? Katika tendo la ndoa, mwanamke wa zamani, cha kwanza kabisa, anajali sana ukaribu wa mapenzi. Kama huku kote amejaribu kumwandaa mumewe katika kukoga, katika kula, kumwandalia nguo za kazini, takataka zote. Hii hali inapelekea moyo wa mume wake kumjaza mkewe katika moyo wa kimapenzi. Inapopelekea sasa wanalikaribia lile tendo ambalo Mungu amewakutanisha kuwa nalo, yani tendo la ndoa. Hapo ndipo upendo sasa unafanya kazi zaidi. Akili iliyowekwa katika ukaribu wa matendo ni akili ambayo hutumika vizuri kabisa katika tendo la ndoa, kwa sababu hakuna maudhi kati yao. Ingawa yapo ya kibinadamu ambayo yanatokea, lakini hayaathiri akili zao. Hivyo wanapokwenda kuliendea tendo hili, basi huwa tendo lenye bashasha na furaha zaidi. Mwanamke wa zamani anapokuwa kitandani, anapofanya tendo la ndoa na mumewe, basi huzingatia mambo yote anayomwambia mume wake na uzungumza sauti za mahaba sana na utulia, kwa sababu wanawake wa zamani utambua kabisa kile alichobarikiwa na Mola wake kilichosababisha kuolewa ni cha mumewe tu. Kwa maana hiyo kinakuwa na radha ya peke yake, kwa sababu kinakuwa kimetunzwa na kuwekwa salama kwa ajili ya mume wake tu. Hawa ndio wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani anaweza akafa na mumewe hajawahi kuchepuka hata siku moja. Wapo wanawake hawa wa zamani. Hajawahi kuona radha ya sehemu nyingine kinyume na mume wake, kwa sababu ya kutunza heshima na ndoa ya mume wake. Mwanamke wa zamani yuko hivyo. Mwanamke wa zamani anajali kwamba ili tendo siruhusiwi kufanya popote isipokuwa kwa mume wangu. Na ndio maana mwanamke wa zamani mumewe akiwa anaumwa, basi huwa naye karibu sana, uone mitoko ya ajabu ajabu, aumwa hata miaka mingapi. Wanawake wa zamani akisikia hamu yeye kama mumewe anaumwa, uchemsha maji ya moto na kwenda kujikanda. Hii ni dharura kwao, kwa sababu mumewe anaumwa. Turudi kwa mwanamke wa sasa. Sisemi mengi sana, lakini unaumwa mareli ya wiki tu, hajapata mambo yake tayari ameshachapuka. Wiki mbili tu umepata dharura, aidha umepata ajali ya bodaboda, uweze kufanya chochote, kusubiri wiki mbili. Atajifanya yuko na wewe pale, lakini muda anaenda sokoni, anapiga show, anakoga, anarudi. Yaani sala la yeye kuvumilia halipo katika maisha yake. Wanawake wengi wa kisasa hawapo kabisa katika masuala hayo, kujua kwamba ndoa ni ya mume wangu tu. Hawapo kabisa. Wanawake wa kisasa haitokei katika tendo la ndoa akakusubiria eti mume wangu kasafiri mpaka arudi. Hayuko hivyo. Yeye kwake anachoona kwamba mahitaji yangu ni kufanya tendo, basi Kama wewe haupo atapewa mwingine ili haja yake ishie hapo. Lakini kuna sifa moja kubwa sana wanayo wanawake wa kisasa hawa. Wanawake wa kisasa bwana, tofauti yao kidogo na wanawake wa zamani. Wanawake wa kisasa wako kidijitali, wanaperuzi sana mitandao, wanaangalia sana mambo. Hivyo wanawake wa kisasa ni mafundi zaidi kwenye mapenzi tu na si vitu vingine. Yaani mwanamke wa kisasa akikukamata kwenye mapenzi, akajua madhaifu yako, yaani tendo la ndoa atalokupa, unaweza ukashtushwa kwa kweli. Yaani atabinuka sarakasi kama Jackson hapo. Atafanya kila unachotaka wewe. Atabinjuka, atafanya hiki, ataluka hiki, atakupa staili hata 28. Ili mradi tu lengo lake unalijua. Anataka akaunti yako. Achukue kwanza. Akishachukua wanasema maokoto vijana wa kisasa. Akishapiga maokoto yake, pita kule, hana muda na wewe. Ye kwake mahaba ni tendo, akupe show, achukue pesa. Na hata akiwa mkeo wa kisasa atakupa show hizo, usijue show hizo unazopewa ni wewe tu, wapo wengine pia anawachukulia noti huko. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti. Tofauti iko hivyo. Tofauti ni kubwa sana kati ya wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa hawa katika swala zima la tendo la ndoa. Lakini wanawake wa zamani huwa na utulivu sana katika tendo la ndoa. Mwanamke wa zamani akiamua kukutana na mumewe katika ndoa, basi huenda akatumia hata kutwa nzima ile yote kwa ajili ya mapenzi tu na mumewe. Huenda watoto wakawa wanacheza, wao asubuhi wakaamka wakanywa chai, wakajifungia tu, wakafanya vitu vyao. Katulia kutwa nzima ni mazingira tu ya mahaba na kupeana vitu vitamu. Lakini wanawake wa kisasa, mwanamke wa kisasa noma, yani mwanamke wa kisasa lisali moja anamaliza kila kitu. Lisali moja tu kupa show zote unazozitaka wewe. Zote. Ndio maana mwanamke wa kisasa anaweza akaenda sokoni akafanya kila kitu huko, afu akarudi akakupikia ugali ukala vile vile, afu usijue kilichotokea. Ni mtihani kweli kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi daktari wako wa mapenzi mjulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Leo tumediskasi wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa, kujua wapi tunakosea na wapi kwa kuweka sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja tu, si wote ambao wana tabia hizo, kwamba binadamu tumetofautiana. Lakini lengo langu ni kuelimishana tujue, kwa sababu tunasema hivi kwa ajili ya asilimia kubwa inakuwa ni ipi kati ya wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa. Sasa asilimia za mambo mazuri na mabaya, wengi wetu wa kisasa tuna asilimia mengi yasiyokuwa mema zaidi, kwa sababu na ndio maana ndoa zetu nyingi zinavunjika. Msichana mmoja mwenye umri mdogo sana anaweza kawa na ndoa hata 6, 5, kutokana tu na vitu vidogo ambavyo angevifanya angebakia kwenye ndoa yake. Lakini wanawake wa zamani, mtu ana ndoa moja tu mpaka anakufa nayo. Wakati mwingine mumewe labda amefariki na anakaa muda mrefu, baadaye ndo anapata ndoa nyingine. Kwa hiyo hii ni katika kuelimishana katika masuala mazima ya mapenzi na kujenga ndoa zetu. Ndugu yangu unayenisikiliza, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, na udondoshe comment yako juu ya masomo ambayo mimi nayatoa kwa lengo zuri kabisa. Nahitaji sote kwa pamoja tujifunze katika jamii na tuhakikishe tunaboresha mahusiano yetu mazuri kabisa. Lakini msikilizaji, unaweza ukajiuliza swali, mbona leo Dr. Mengi ama daktari wa mapenzi Mr. Mengi aka Kisiki amediscuss ama amejadili au amezungumzia sana kuhusu wanawake wa zamani na wanawake wa kisasa. Lakini somo lingine litakalofuatia nitaelezea tabia za wanaume wa kisasa na wanaume wa zamani, walikuwaje kuwaje, na pia tutajifunza Leo nimeamua kuangalia jinsia hii tu ya kike kwanza. Sina maana kwamba nyinyi ndio mwenye mapungufu au nyinyi ndio wenye faida zaidi, hapana. Ila wanamume pia wa zamani wako tofauti juu ya wake zao na wanamume ambao sisi vijana wa kisasa tuko tofauti kabisa. Kwa naomba usisahau kufuatilia video zangu ili uwe wa kwanza kupata video zangu na kufuatilia masomo yangu ili kwa pamoja tupate kujifunza. Asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana. Karibu katika channel yangu. Asante. Ni mimi ndugu yako Mr. Mengi ama daktari wa mapenzi ama Mr. Kisiki eke yangu hiyo. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena, nakupenda sana.